Atakusikia wewe, angalia mbele tu.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nashukuru Mungu matokeo yaliyotokea. Inabudi na matokeo ya majaji. Ya, matokeo ya kimchezo, kwa hiyo sivunjiki moyo. Nazidi kufanya juhudi za mazoezi.
Pengine mpinzani wako alikuwa bora katika eneo gani?
Mpinzani wangu hakuwa bora ila alitoka cutting. Nimempiga ngumi katoka cutting, anasema kwamba kapigwa kichwa, lakini isitoshe refa akanamsikiliza. Ya, kwa hiyo naamini kwamba hakuwa mgumu, yani hakuwa hana ugumu wowote. Hakuwa na nguvu za kawaida tu, ya.
Tulianza vizuri na moto, kila raundi zilivyozidi kwenda ulionekana kupunguza makali. Pengine wapi kulikuwa kuna shida?
Hamna, nilikuwa nataka niingize katika mfumo wangu yani. Alishakubaliana, anakumbatia sana, anakumbatia sana ya. Alishakubaliana, anakumbatia sana. Namshukuru Mungu matokeo yaliyotoka. Ndugu zangu wasivunjike moyo kwenye kampani. Bado pitia wakati mgumu sana kwa mechi. Ila namshukuru Mungu.
Umepitia? Umepitia?
Nimepitia wakati mgumu sana
Upi huo?
kwenye maandalizi.
Nini kilikuwa kina shida?
Mimi nachoomba masponsor waje kutudhamini mabondia. Napitia wakati mgumu sana. Naomba waje kutusupport. Waje kutusupport. Maana si bado vipaji, bado damu changa. Mimi naamini kwamba mechi sijapoteza, waliona waliona, mimi nitazidi kufanya vizuri yani, sivunjiki moyo. Ila mimi nachoomba masponsor waje kwa wingi kutusupport vijana.
Kuna kitu kama kinaleta shida kwako, ni lazima ukiseme.
Haina noma bye. Iache tu brother, imepita fresh. Yeah.
Kuwa huru.
Hapana.
Tuzungumze na wana Magomeni kwa hiki ambacho kimetokea leo. Nimeona vibe kubwa alikuwa na kushangilia, Ada boy, Ada boy, Ada boy. Mambo yamekuwa tofauti, tumepata draw. Tunawaambiaje wale?
Ndugu zangu wa Magomeni waniwe radhi kwamba sio kawaida yangu na sio kawaida yangu kuonyesha mchezo draw, lakini mimi naamini nitafanya vizuri. Nipate bondia mwingine nitamuonyesha kazi. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
ABDALLAH Ponda Champions, mambo yalikuwa ni magumu mno.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ningependa kuwashukuru makocha zangu, ningependa kushukuru jeshi langu la Vimo Sport Club, ningependa kuwashukuru mabro zangu wa mtaani wote Makuburi na bro wangu Montari. Bwana, kwanza hii mechi nataka nishinde KO, lakini mpinzani kanicheza usela raundi ya pili, kanipiga kichwa, amenitoa mchezoni kama unavyoona hapa, sababu kwa na punch yote kali ambayo mimi ingeni asili. Ndio maana mechi kidogo kaimbo namna hii.
Anasema akukupiga kichwa ila ulikutana na punch.
Hana punch hiyo, punch hana punch hiyo. Mimi mechi hapa nimetrain na mabondia kali katika sparring Chamazi kule, wana punch mabondia kilo 70, kilo 90 mcheza nao. Raundi 8, raundi 12 maliza, lakini sijaumia sehemu yoyote kama unavyoniona. Bondia kilo 56 mimi naweza kunitoa kati nyingine yoyote. Sema tu kanipiga kichwa wakati nataka ningejabu akanipiga kichwa. Ndio maana napata kati, lakini hana ngumi yoyote kali ambayo mimi ingenichana. Hiki ni kichwa bro, angalia mwenyewe kwa makini. Hichi ni kichwa, sio ngumi. Hamna punch design hiyo. Yeah.
Alikuwa bora sehemu gani?
Hakuwa bora sema tu ni bondia ambaye atumia akili nyingi, ni bondia ambaye anakuja tu bila kutumia akili. Na mimi kama sio cutting, yani ningemzalilisha. Yaani akanipiga apige na moto kama ndio hivyo tu, alichezea usela.
Nimeona mabadiliko makubwa sana, tumeanza vizuri sana,
Bwana, kama nilivyosema mechi yangu ya sita pale, ya sita pale, ule ndio mwanzo, nafikiri hapo ndo tunaendelea. Yeah.
tumepata draw. Tunasemaje sasa, tunawaambiaje wana Tabata?
Bwana, kwanza nisamehe sana kwa sababu walinituma nishinde kwa hiyo, lakini bahati mbaya Mungu amempenda zaidi mpinzani wangu, ametoa draw, amempenda zaidi mpinzani wangu, ametoa draw, lakini nataka nimpige knockout mbaya, knockout mbaya bwana, Makuburi hamna wanyonge.
Mungu
Huu ndio mwanzo, hapo ndo tunaanza, wajiandae. Kazi wanayo. Nakuja, nakuja. Wenye migongo wote nakuja, waambie nakuja.
nani sasa wenye kilo zako?
Wenye kilo zangu nakuja. Yeah man.
Shukrani sana.
Pamoja bro.